Unazungumziaje sasa hivi hii hali ambayo inatokea, wengi wao wapinzani, kimfano uchaguzi huu ama marudio, unakuta kwamba mpinzani anaenda kuchukua fomu mara inashindikana kurudishwa, mwisho wa siku Chama cha Mapinduzi wanapita bila kipingamizi. Kwani nyinyi hii mnaizungumziaje? Lakini mnaizungumziaje 2020 kama hii hali imeanza sasa hivi?
Hizi ni hali, hii hali ndio imeleta haya mambo yote. Maana tumeshaeleza kwamba mtu anaahidiwa kwamba lazima utapita kwa neema, kwa kutangaza tu hivi hivi umepita bila kushindwa, au akiingia kwa uchaguzi huyu mtu wa chama cha kingine cha upinzani, tutahakikisha wewe unapita tu. Ni mazingira hayo ndio yanatufanya tushindwe, sio mazingira ya fair and uchaguzi ulio fair, free and fair election. Sio mazingira hayo, ni mazingira ya utemi, ubabe, umwamba. Mimi nikikueleza mambo ambayo ni off record utaniamini. Lakini ndio yanafanyika hayo. Ndio yanafanyika. Watu wanakwenda wanaambiwa, bana wewe usipofanya hivi utakuwa hivi. Na sisi watu tumeumbwa, kila mtu ana nafsi yake. Watu wana roho tofauti. Kuna mtu mwingine anaweza kazoea msukosuko, mwingine hawezi. Anaona sasa kama ni hivyo na huko ananiambia hivi, bora niende. Hawezi ile misukosuko. Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo vya kuwafanya hawa wapinzani waonekane hawafai. Hawafai.
Okay. Ushauri wako sasa kwa Mheshimiwa Rais kwa haya yote ambayo malalamiko yanatoka kwa vyama vya upinzani, kitu gani utaweza kumshauri Mheshimiwa Rais?
Mheshimiwa Rais angetenga muda wake tukakutana. Mimi kila siku nasema tukutane. Kwa nini anajificha? Yeye anajificha kwa nini? Ana kazi nyingi sana za kufanya, kwamba akituona sisi ataharibikiwa. Hawezi kuharibikiwa, tuone tukae na wenzetu wale wa vyama vya upinzani na yeye, sio anatutumia watu wengine. Anatutumia watu wengine kwa njia ya mgongoni. Kwa nini? Yeye atuone sisi tukutane naye. Sisi tutakwenda Ikulu, tutakaa pale. Kama ni pale, sisi anakaribisha pale. Na kama yeye anataka kukaribisha wapinzani, atukaribishe pale. Hatunywi chai yake, tutakunywa chai ya nchi, atatugawia ni yeye, atatupa yeye, kama hataki kutupa hatunywi. Sio, hakuna kitu cha kuforce pale. Yeye rais akutane na vyama vya upinzani, tumwambie matatizo yetu, ayajue. Lakini ukisema tu wewe mimi ninashinda, unashinda vipi? Mbona una muda wa kuzungumza na wenzio? Maana sisi ndio vyama vya mbadala. Ndio tunagombania katiba ije. Ije katiba, tupate katiba mpya. Tusiwe na huo tumchague spika huyu wa chama hiki. Hiyo mambo yaishe. Unajua nchi hii tuna matatizo mengi sana. Kama hivyo rais amempa kazi nyingi sana. Yeye kazi nyingi sana mpaka huko chini. Mpaka huko chini kwenye halmashauri anateua. Kwenye serikali za mitaa unateua vipi? Unaona? Sasa hii yote hizi ni fujo zilizoko katika sheria zetu. Sheria zetu zina fujo nyingi sana. Tungefanya katiba mpya, kwa sababu hii katiba ni imeshakuwa overtaken by events. Haifai, ni ya zamani. Haina faida yoyote. Ina faida na upande mmoja. Sio? Kwa hiyo hii katiba tumelilia sana, na katiba Kikwete aliacha anatupa katiba. Lakini kwa sababu ya nafsi zao chafu wale watu pale, mimi nilikwenda bungeni, nafsi hii hapana, hivi lazima iwe hivi, ikashindwa ku take off. Na ika take off kwa mabavu yao, wakashindwa kuimplement. Si ndio? Walishindwa. Sasa nyinyi mnaporudi kwetu sisi tufanyeje? Sisi tunadai katiba mpya na tume zitakuwa mpya na kila kitu kitakuwa kipya. Maana ni taifa jipya limeanza. Sasa hivi, lakini kwa ile koti la zamani haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo mimi nafikiri ushauri wangu ni huu, na asanteni.
Kwa majina naitwa Ado Shaibu Ado. Nafasi yangu ndani ya chama cha ACT Wazalendo ni katibu wa itikadi, mawasiliano na uenezi. Kwa nafasi yangu nafanya kazi na waandishi wa vyombo mbalimbali vya habari, lakini Icon TV mimi ninaipa heshima ya kipekee sana na ninaitabiria makubwa kwa sababu wanafanya kazi yao kwa uweledi, wamefungua milango kwa wadau mbalimbali, na sisi watu wa vyama vya siasa wote tunajisikia kwamba Icon ni nyumbani kwetu, hawatubagui na wanazingatia misingi. Na ndiyo maana nilipopewa habari kwamba tarehe 22 Disemba watakuwa wanaadhimisha miaka miwili tangu walipoasisiwa, nikasema lazima nitakwenda, na nimewashawishi wenzangu katika chama, mimi na jopo langu wote tutakwenda katika miaka miwili ya Icon TV.
Happy birthday, happy